Mtakatifu unayeishi na kudumu milele, tunasema asante kwa ajili ya siku njema inayopendeza ambayo Bwana umetujalia neema ya kuweza kuiona hata kuweza kukaa tena mbele zako. Tunakushukuru kwa uwepo wako na ukamilifu wako ndani yetu, ambaye siku hadi siku unaendelea kutukamilisha kupitia neno lako. Tazama, tangu asubuhi Bwana umesema nasi, ulikuwa katika kutukamilisha kupitia neno lako. Nasi Baba tumeweza kupokea, hata sasa bado unaendelea kusema nasi tena. Tunajiweka wakfu mikononi mwako, tukiomba neema yako iwe pamoja nasi, tukiomba masikio ya usikivu kwa ajili ya kuweza kusikia yale yatokayo kwako unaotusikizisha asubuhi ya leo, na kwa ajili hiyo Baba tukaweze kuyatendea kazi, na ili Baba utukufu wako ukapate kuonekana katika maisha yetu, hatima yetu ikapate kuwa yenye ushindi kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Tunalibariki jina lako na kulitukuza kwa ajili ya saa nzuri ambaye Bwana umetupatia. Najiweka wakfu mikononi mwako kama mjoli wako, nikikabidhi na kundi lako chini ya mkono wako ulio hodari, chini ya uweza wako na chini ya mamlaka yako. Bwana ukapate kutuhudumia, na ni kwa utukufu wako tunamkaribisha Roho Mtakatifu sasa akasimame katika nafasi yake kama mwalimu wetu. Tuko tayari kupokea kutoka kwako, na ni katika jina lako Kristo tunajiweka wakfu sasa chini ya uweza wako na chini ya mamlaka yako na chini ya uongozi wa Roho wako Mtakatifu. Ni katika jina lako Kristo tumeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake ya pekee ambaye ameweza kutujalia hata siku ya leo tumeweza kuiona. Ni jambo la kumbariki Mungu. Nitatamani nitumie muda wangu vizuri ili kuweza kufanikisha yale ambayo yaliyoko. Nimepewa nafasi hii, basi namshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea na somo letu ambalo tulianza tangu juzi, likitutazamisha kwamba ni wapi tumepandwa. Kila mmoja tulisema ajitafute ni wapi alikopandwa, kwa sababu tuliona Bwana alipanda mzabibu mwema, lakini alikuja akakuta mzabibu mwitu. Kwa hiyo mimi niko wapi? Ni wapi nimepandwa na nani amenipanda hapo mahali niliko sasa? Kwa hiyo Bwana anasema nasi akitusaidia kuweza kutambua jinsi tulivyo na jinsi tunavyotakiwa kuwa, ili kwa ajili hiyo basi yeye Mungu aweze kujitukuza katika maisha yetu na mimi niweze kufika katika ile hatima ambayo yeye Mungu ameikusudia katika maisha yangu. Na siku ya leo basi tunamwamini kwamba Bwana anaenda kutuhitimishia kwa ushindi katika yale ambayo Bwana ameyaweka mbele yetu. Amen. Basi mahali tulikuwa tumefikia, kwa wale ambao walikuwa hawapo, tuliangalia, tulimtazama Yesu, tukamwona Yesu alitambulika kama mwana wa seremala na alitambulika kama seremala, na walipoona mambo makuu yanatendeka kupitia yeye walibaki katika mshangao, maana kwa jinsi walivyokuwa wanamtambua na yale walikuwa wanaona yakitoka kwake yalikuwa ni mambo mawili tofauti. Kwa hiyo pale palikuwa na siri iliyojificha kwao, kwa sababu hawakumtambua Yesu ni nani na alikuja kufanya nini. Lakini tukaja tukaona pia Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya kulizaa kanisa, yani kukomboa uumbaji wake Mungu na kurejesha katika nafasi yake. Kwa hiyo tumekuwa tukitambua kwamba tunatakiwa kurejeshwa katika nafasi yetu. Lakini tunarejeshwaje? Ama tunaporejeshwa kwenye hiyo nafasi tunatakiwa kukaa vipi? Ndio maana tunajitafuta ili tuweze kujiona kwamba ni wapi tumekaa, ni hapo ama sipo, ili kama siko mahali hapo basi na nikarejee leo. Amen. Kwa maanake hizi siku tatu Bwana amekaa na sisi mahali hapa akisema na sisi na kuturejesha. Kwa maana hiyo neema Mungu ikatoshe kwetu kwa jinsi ya kuweza kupokea. Tuliona Yesu Kristo alivyokuwa amebeba lile kusudi la kurejesha uumbaji wa Mungu mahali pake, na huo uumbaji unatakiwa kukaa vipi. Tukasema ya kwamba kuna formula, yani kuna format ambayo hiyo, yani kuna muundo ambao ulianzia na yeye aliye na wazo ama aliyekuwa na wazo na mpango na kusudi lake ambaye ni Mungu Baba, ambapo hilo ndilo ambalo alimsikizisha na alimwelekeza na alimuonyesha Yesu. Na hata alipofika hapa alihakikisha kwamba anasimama katika Kutengeneza watu, kuwarudisha watu, kwa maana uumbaji wa Mungu wafanane na kile ambacho alionyeshwa. Na hii ni mfano mzuri tu ambapo wakati Mungu alipokuwa anamtaka Musa amjengee hema, alimuita, akampandisha kule kwenye mlima Sinai, akamuonyesha, alimsikizisha. Yani formula ya Mungu ndio hiyo. Alimsikizisha, akamfundisha na kumwelekeza jinsi hema yake inavyotakiwa kuwa, akamuonyesha na jinsi hema yake inavyotakiwa kuwa. Na Musa aliposhuka, ndiposa kila wakati Mungu alipokuwa anazungumza naye, akiendelea sasa kumpa maelekezo, lakini kila elekezo alilokuwa anapokea lilikuwa si nje ya kile alichosema naye kule mlimani. Na ndio maana kila alipokuwa akisema naye anamwambia kama nilivyokuonyesha. Alikuwa na refer back kwenye kumbukumbu ili akumbuke kwamba uliona nini, akumbuke ya kwamba ulisikia nini kutoka kwangu, akumbuke kwamba nilikuelekeza nini wakati nikikuonyesha nini kinatakiwa kufanyika. Na pia akamwambia ya kwamba nimeweka roho wangu kwa Bezaleli ambaye hekima yangu itakaa ndani yake, nimeshamjaza tayari na hekima ya namna gani ya kuvifanya vitu vinavyotakiwa kuwepo, kwa sababu Musa alionyeshwa nyumba iliyokamilika, alionyeshwa hema iliyokamilika na vitu vilivyokamilika ndani ya hema. Lakini vitu hivyo vinakaaje ndani ya hema? Vinafikaje ndani ya hema? Vinatoka wapi kwanza na vinaundwaje? Kwa sababu kulikuwa na matengenezo ambayo alikuwa yanatakiwa kuonekana katika kufanyika katika yale aliyokuwa yanatakiwa kuundwa ama kutengenezwa, hata ndiyo yawekwe na kukaa katika eneo lake. So Musa akaambiwa ya kwamba nimeweka hiyo hekima, nimeweka roho wangu ndani ya Bezaleli, kwamba Bezaleli na ujuzi nimeweka ndani yake, namna atakavyotengeneza hivyo vitu ambavyo nimekuonyesha ili viweze kukaa kwenye eneo lake. Kwa hiyo Musa kazi akawa nayo ni ya kuhakikisha kwamba kile kina Bezaleli wanachokitengeneza ama Bezaleli anachokisimamia na kutengeneza hakiendi kinyume na kile ambacho alionyeshwa kule. Kwa hiyo Mungu hafanyi kazi kwa sababu anafanya tu. Ana format yake, ana muundo wake, ana mfumo wake, ana kitu anachokitaka. Na hata mimi mwanadamu, hata na wewe, ukienda mahali unataka kitu, unajua unataka nini. Huwezi kwenda tu, hata kama ni dukani, mtu akakubambikizia. Wewe ni mjinga kama atakubambikizia, atakulazimisha kwamba chukua hiki. No matter how, atakushawishi, atajaribu kukuelezea uzuri wa hicho, lakini wewe unajua unataka nini. Kwa hiyo mwisho wa kwisha unachukua kile ulichokitaka. Kwa nini unakitaka? Kwa sababu unayajua matumizi yake. Kwa sababu unajua kwa nini unakitaka. Na Mungu alivyokuwa anampa Musa maelekezo hayo, alijua anataka nini na kwa nini anataka hema yake iwe namna ile. Kwa sababu mfumo ule ulikuja kuonekana kwenye utendaji wakati wakiwa kwenye safari zao. Kwa hiyo wakiwa kwenye safari, ule mfumo sasa wa namna ambavyo taifa la Israeli linatakiwa kutembea ndio ilikuja kuonyesha kwamba kwa nini kitu fulani na fulani na fulani kiliwekwa mahali pale. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Sasa leo tunajua tulimuona Yesu akiwa ndo amekuja kwa jinsi hiyo. Na tukaangalia ile Yohana 8 ile mstari wa 29, 26, 28, 27, 28 na 37, ambaye alisikia, alifundishwa na akaona. Na kile ambacho aliona kule mbinguni ndicho ambacho alihakikisha kwamba mwanadamu anatakiwa awe hivyo. Sasa mimi nilivyo, niliona nini mpaka na mimi ndio nikawa hivi? Nasikia nini ndio mimi nikawa nilivyo? Napokea nini? Naelimishwa nini? Nafundishwa nini? Kwa sababu matokeo ya mimi kuwa kama nilivyo ni kutokana na kile nilichosikia ama ninachosikia ama nilichofundishwa na yale niliyoyaona. Sasa swali, niliyoyasikia niliyasikia kutoka wapi? Musa alipelekwa kwenye mlima Sinai. Musa alipandishwa kwenye kilima. Yesu alipokea maagizo akiwa mbinguni. Mungu hakumleta Yesu hapa duniani alafu ndio akaja akazungumzia hapa duniani. Alisema naye kabla hajaiona dunia. Yaani kwa maana kabla hajafika hapa, kabla hajakuja kukutana na mwanadamu, aliona ile sura na mfano na kile kitu na ule muundo ambaye Mungu alikuwa anataka. Kwa hiyo alikuwa na picha kamili, pattern alikuwa nayo, mfano alikuwa nao na sura alikuwa nayo.
Sasa hii ndio inatakiwa sisi tuliookoka tuweze kuelewa ya kwamba mimi natakiwa kuwa vipi. Tumeharibika, tumeharibiwa, tumeharibikiwa. Na tumeharibika kwa sababu ya vitu hivyo vitatu tu. Nini nasikia? Moyo wangu unajazwa nini na nani? Nafundishwa nini na nani? Nikisema nafundishwa na kusikia, sisemi tu hasa mambo ya madhabahuni. Nani unakaa naye? Nani anakusikizisha nini? Mtumishi ametoka kusema hapa, neno litakutengeneza, litakupa kufahamu. Mungu akikaa ndani yako, ukimjua Mungu hautaongozwa na ndoto na maono. Maana shetani anatembea kwenye ndoto na maono, lakini shetani hatembei kwenye neno, kwa sababu neno ni Kristo. Shetani hawezi kukaa ndani ya Kristo ndio aweze kukuendesha wewe. Kwa hiyo ukikaa ndani ya neno, Kristo amekaa ndani yako. Kwa hiyo lile neno litakupa wewe kuelewa nini unatakiwa kufanya hata kabla hajakuotesha ndoto, na utajenga msingi wako hapo na utakuwa katika njia iliyo salama. Watu wote waliookoka, walioharibikiwa ni wale ambao wamejenga misingi yao kwenye ndoto na maono. Kuna watu ambao wametulia, hawasururi, hawahangaiki, kwa sababu walijenga msingi wao kwenye neno. Hawajulikani, hawatambuliki, wala hakuna anayewaelewa, lakini wanaeleweka na Mungu kwa sababu wamejenga msingi wao mahali ambapo walitakiwa kuujenga. Lakini tuko watu wengi tuliookoka tusioeleweka na Mungu mpaka hivi sasa, tusiojulikana na Mungu mpaka hivi sasa, kwa sababu mahali msingi wetu ulikojengwa unatokana na yale ambayo nimekuwa nikiyasikia. Nasikia nini na wakati gani? Kwa sababu kusikia kunaweza kukaja kwa njia nyingi. Sasa huko naomba tu nisiende kwa sababu muda ninao tena bado unanibana. Nasikia nini? Nafundishwa nini? Naona nini? Haya yatanipa mimi kutafakari na kaa na wakina nani? Watu walio karibu yangu ni nani? Ni nani ambaye nimeuweka moyo wangu kwake kwa ajili ya kunisikizisha ili niwe nini? Kwa sababu chochote ambacho unakichukua lazima uwe unatarajia matokeo. Hakuna uwezi kuchukua kitu ambacho ama unakaribisha kitu ambacho hakina matokeo. Chochote unachokaribisha kuna matokeo yake. Kwa hiyo matokeo ndio haya yanayoonekana kwa kanisa leo, kwamba ni nini tulikaribisha, ni nini ambacho kimekuwa kikizunguka. Nitakamilisha safari yangu kwa ushindi ama kwa kushindwa, kwa sababu ushindi wangu ama kushindwa kwangu ni matokeo ya yale ninayoyasikia, yale ninayofundishwa na yale ninayoyaona. Na hayo yote matatu yanabebwa na wapi ninakaa, nani ninakaa naye, wakina nani wananizunguka, nani namsikiliza, nani nimempa moyo wangu awekeze ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Milango ya mioyo yetu ni mimi ndo natakiwa niifunge. Sasa sikumbuki kama ni hapa nilifundisha ama ilikuwa ni kanisa. Mimi nitajiondoa. Najiondoa kwa sababu gani? Naiponya nafsi yangu. Na leo mtu asije akakwambia kwamba unatakiwa umpende. Wewe unafikiri Yusufu asingekimbia kungekuwa salama kwenye ile nyumba? Usingekuwa na usalama. Yule mwanamke angembaka. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Ehe. Kwa hiyo kuna wakati mwingine inabidi ukimbie we mwenyewe, iponye nafsi yako. Mtu asikwambie kwamba unajua tumeambiwa tupendane, lakini kupendana sio kwa namna hiyo. Wako watu, Biblia inatuambia kabisa kwamba kuna watumishi wa shetani wapo na wanatumika, sio kwamba wao watu ni wa shetani, ila wamekubali kuwa watumishi wa shetani. Na ukikubali kuwa mtumishi wa Mungu atakutumia, ukikubali kuwa mtumishi wa shetani atakutumia. Inategemea wewe umekubali kuwa nani, na kukubali kwako kuwa nani inategemea nini unasikia, nini kinaingia ndani yako. Kwa hiyo kama ni yako wewe, kwa sababu wewe ndio unatakiwa kuufunga mlango wako ama kuufungua. Hao watu unaofuatana nao hao uwafuatilie kwa yale unaokaa ukizungumza nao, ndipo uweze kujua nani anastahili kukaa na wewe, nani anastahili kukaa na wewe. Huko unakokwendaga huko ufuatilie kwa hayo unaokutana nayo huko, ndipo uweze kujua kwamba huko kunanistahili mimi kuendelea kwenda ama hakunistahili. Sio uende ukaingia chini useme kwamba nafunga na kwamba Mungu aniambie. Akwambie nini wakati maneno yanasema? Kuna vitu vimewekwa wazi, na ule uwazi Ndio unatakiwa wewe uwe unauelewa kutokana na elimu ambayo uliyofundishwa. Katika yale uliyoyasikia, yale uliyofundishwa ukafundishika naye, yatakupa kuelewa kwamba hiki sicho. Lakini kama hakuna kitu ndani yako, ina maana huwezi kuelewa. Ndio sasa mimi sijasema tusiombe, sijasema tusifunge na kuomba. Ila nasema kuna vitu vya kufunga na kuomba, lakini kuna vitu vingine ni upuuzi. Wewe huwezi kwenda kufunga na kuomba na mwambia Mungu akwambie kwamba ufuatane na huyu mtu ama usifuatane naye. Wewe unamuonaje? Mpaka ulipofika ukatambua kwamba wewe ni mwenye dhambi, unatakiwa kuokoka. Ulijionaje wewe kwamba ni mwenye dhambi unashindwa kumuona mtu? Wewe huoni kuna shida hapo? Tusimsumbuaje Mungu wakati mwingine. Ana mambo mengi ya maana ya kufanya na sio hayo ya upuuzi ambayo tunampelekea. Mpelekee habari za maana. Anasema lete hoja nzito yenye nguvu kwangu, tusemezane. Bwana Yesu asifiwe sana. Mengine ameweka ndani yetu uwezo wa kufahamu. Nani alikuwa anajibu ndoto za wafalme? Si ni Danieli? Alikuwa ni Danieli. Kwa nini alikuwa anajibu yeye? Kwa sababu viliwekezwa ndani yake na alitambua viko ndani yake. Biblia inasema kwamba miungu walikuwa wanakaa ndani yao. Wale watu wa huko Wakaldayo, kwa sababu walikuwa wanaabudu miungu, walikuwa wanajua kwamba Danieli ana miungu ya aina nyingine yenye ufahamu zaidi ya miungu hii. Hawakujua kwamba ni Mungu Jehova. Kwa hiyo akasema miungu inakaa ndani yake na Mungu akae ndani yetu, na hawezi kukaa ndani yetu isipokuwa kwa neno lake. Ni neno ndio litamfanya yeye akae ndani yetu, sababu neno linaumba na kutengeneza makao yake, hata hawezi kuja kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu alikuja akiwa anajua anakuja kufanya nini. Akawatengeneza watu ambao watakaosimama na wao wawatengeneze watu watakaofanana na jinsi ambavyo Yesu aliona. Kwa hiyo tunasema nini? Ile roho ambayo Mungu aliweka kwa Bezaleli ndio ilikuwa ndani ya mitume. Tutasema hiyo ni awamu ya tatu ya mitume na manabii. Alafu akamwambia Musa, huyo Bezaleli huyo nimeweka tena hekima na ujuzi kwa wale kina Oholiaba mwana wa samaki na wenzake. Hao ndio watakuwepo mafundi wa kutengeneza hivyo vitu. Hao ni wakina nani? Ndio sisi kanisa. Kwa hiyo kazi yetu sisi kanisa ni kuunda kile ambacho kilishaanza kuundwa, na sio kutafuta pateni zetu. Hatuna pateni nyingine. Chochote utakachokitengeneza tofauti nje ya muundo ule ambaye Yesu Kristo aliuleta, unapeleka watu jehanamu. Uwe wewe si mchungaji, maana mwingine asije akasema mimi sio mchungaji, hainihusu. Hata ushauri unaotoa kwa watu, ndio maana kila mtu awe makini sana. Mimi watu wanakujaga kwangu kama sijui, naambia mimi sijui. Kwani ni dhambi kama sijui? Kama Mungu hajaniambia? Mimi ni Helena, ni mtu. Mimi sijui kila kitu, ila najua anaposema. Akiniambia nitasema, ambacho sijui siwezi. Sasa kila mtumishi leo anataka kujionyesha ya kwamba yeye anajua. Kwa hiyo kila kitu akiletewa yeye analo jibu. Hatuna majibu isipokuwa yeye ndiyo jibu. Kama yeye hajakupa jibu, unaweza ukatoa jibu ukamuondoa huyo mtu kwenye kusudi. Kwa mfano, mimi hapa napita kwenye mambo mengi, yaani natoa mfano sasa, napita kwenye mapito magumu, na mapito yale magumu ni kwa sababu ya kusudi la Mungu. Nimetoroka, na kwa sababu nimetoroka natakiwa kurudi. Kwa hiyo huko hizo ni fimbo zinanicharaza na hazitasimama, hazitaacha mpaka nimerudi. Alafu leo napita kwenye magumu hayo, naenda kwa mtumishi wa Mungu, namueleza, naambia mimi sijaelewa nini kinaendelea kwenye maisha yangu. Nilikuwa nafanya biashara vizuri, biashara imekufa. Nilikuwa nafanya hivi, kimeenda hivi. Yaani hapa nilipo hata watoto hawaendi shule, hata hivi mimi sijui ni nini, sijui ni nini na nini na nini. Ukakutana na wale ambao ni wajuzi wa mizimu, wajuzi wa kujua mambo ya mizimu na laana. Ataanza kukuambia kuna laana fulani na kufuatilia kule kwenu. Inawezekana atakuuliza, akisha kuuliza, inawezekana kweli Kuna mtu ama watu ambao walipita katika aina fulani ya maisha ambayo wewe ndio unapitia sasa hiyo. Hiyo ni mfano mwingine tofauti. Lakini kumbe wewe chanzo sio hicho. Haya, ukatengeneza chuki ndani ya mtu na familia yake. Ukamletea mambo mengi, ukamwambia kafunge siku 40. Mungu akuondolee hichi. Nenda kalete udongo kule kwenu, nenda kafanye hivi, kafanye hivi, kafanye hivi. Kumbe shida ni moja tu. Na usifanye kama wale watu kwenye meli walifanya kwa Yona. Mtumbukizeni mtu kwenye maji. Yuko samaki anamsubiri kule kwenye maji. Ameza amrudisha kwenye site yake. Simple. Lakini mtu atapelekwa mlolongo mirefu. Mimi nilishapelekwaga hivyo. Mpaka mwisho nikanyamaza kimya nilipogundua kwamba mimi ndio nina shida na Mungu. Kwa sababu kila nilichokuwa naambiwa, kila nilichokuwa naelekezwa, kila maombi yalikuwa yanafanyika, nilizunguka, niliwaambiaga darasani, niliwaambia. Nilivuka mipaka nikaenda mpaka Kenya kwa rafiki yangu mhubiri mmoja. Nafika yeye usiku, mimi niko kwenye basi usiku naenda, na yeye usiku bwana anatembelea kwake, anasema na yeye habari zake, ananiona. Nafika nimejaa, yani nimeshona vitu tele, kwa sababu najua ana nguvu za Mungu. Huyu nikimueleza tu, kwa sababu miujiza inafanyika pale, nikirudi Tanzania nitakuwa mtu mwingine. Kumbe wala sio hilo. Nimefika pale na nakaa naye, namueleza, kwa sababu nilimwambia nina jambo nataka nizungumze nawe. Tunafika tunakaa kwenye gari tunazungumza, walikuwa wanaandaa mkutano nini, lunch time nini mkutano. Tunazungumza, ananiambia by the way, nimekuona usiku wa leo. Sijaanza kumuelezea ninayotaka kumuelezea, yeye tayari ana taarifa zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna watu wengi ambao walishanipelekaga huku na huku na huku na huku. Akaniambia nimekuona usiku wewe. Uko kwenye biashara, unafanya biashara, wewe ndio conductor na hiyo gari ni ya kwako. Wewe ndio unakusanya pesa. Na kweli wakati huo nilizama kwenye pesa, sio mchezo. Unakusanya pesa na wewe ndio conductor na gari ni ya kwako. Nimesimama, ukaniangalia ukasema wewe twende twende, nikakwambia siendi. Alafu nikakuuliza, wewe Elena, wewe si umeitwa mtumikie Mungu wewe? Sasa hiyo mguu wangu mmoja unajua makondakta wanavyokuwa. Sasa hiyo mguu mmoja unaning'inia huku, mguu mmoja uko hapo, alafu nimeshika ile style wanashikaga hivi. Naambia subiri niende trip moja nikirudi. Subiri niende trip moja nikirudi. Ah, kwani niliweza kumuelezea sasa? Kila kitu kilishia hapo. Tukaondoka. Jioni ana mkutano sehemu nyingine. Tukaenda. Wakati wanafunga funga vyombo, mimi nikakaa ndani. Na unajua kuna mazingira Mungu alinitengenezea very comfortable. Akanambia kaa ndani ya gari. Nikatoka mahali kwa tumesimama tunazunguka zunguka hapo, vijana wakifunga funga, mimi nikaingia ndani ya gari yake huyo mtumishi. Nikakaa. Nilisikia tu napelekwa mpaka Isaya 55. Naambiwa soma. Mawazo yangu sio mawazo yako, na wala njia zangu sio njia zenu. Kama jinsi mawazo yangu yalivyo juu sana, kama jinsi ambavyo mawazo yangu yalivyo juu sana. Sorry. Kama jinsi mbingu zilivyo juu sana, ndivyo mawazo yangu yalivyo juu. Sasa nililituma neno langu lije likakuite, ukakataa. Lakini sasa neno langu haliwezi kunirudia bure. Nimelituma likukamate. Kwa hiyo kumbe sasa shida zangu zote ni neno limetumwa lije likanikamate, lilirudishe mahali ninakotakiwa kukaa. Nimelituma neno langu likurudishe, kama jinsi ambavyo mvua haiwezi kunyesha maji yakaenda kwenye ardhi yakaacha kuchipua miche ya kondeni, ndivyo ambavyo neno langu haliwezi kunirudia bure. Nilikuita kama mtumishi wangu na limekufuata neno langu. Pale mimi nilimaliza kila kitu. Niliondoka Mombasa nikiwa na 1000 nimepewa ya kununua maembe ya watoto kuja nyumbani. Nilirudi kama kuku aliyenyeshewa na mvua. Nitasema nini tena? Alafu sasa sielewi naenda kuanzia wapi. Maana nilichokuwa nakimbizana nacho ni kwamba maisha yangu yarudi kibiashara vizuri. Lakini kila mahali mlango ulikuwa umefungwa. Sasa hiyo nimeshatoka Uingereza, nimeenda na nimetoka kule nimerudi bila kufanya kila nilichoenda kufanya. Nimeenda kibiashara, nimerudi nikiwa bado nashindana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Inategemea unasikia nini. Muundo huko ni mmoja tu. Formula ya utumishi ni moja tu. Tuko hapa duniani, nimesema sisi ndio wakina Oholiba mwana wa Ahisamaki na wenzake. Ukasome Kutoka sura ya 30. Hii habari utaipata alafu ukajitambue. Nimesema kwamba Musa alionyeshwa kule mlimani, Bezaleli akapewa hekima ya namna kusimamia jambo hilo, ya kulifanya jambo hilo chini ya usimamizi wa Musa kama alivyoona, na Bezaleli akapewa kina Oholiba waweze kuwa wasaidizi wake wa kufanya kazi. Kwa hiyo sisi, mtu asije akasema kwamba nina maono yangu ya kwenda kufanya hivi na hivi. Hakuna maono, mimi sina maono na wewe una maono. Hakuna mtu hapa duniani ana maono. Tuna ono moja tu, wenye dhambi waokoke waingie mbinguni. Hilo tu, na hakuna kitu kingine. Mungu haangalii hata kama una maono ya kujenga dunia nyingine ya pili hapa duniani, hayo ni ya kwako. Lakini kama hutapeleka watu kwenye ufalme, una hesabu ya kwenda kutoa, una mashtaka ya kwenda kujibu. Kwa hiyo tuna ono hili moja tu, ila katika ono hilo sasa, nani amepewa kufanya nini ili ono hilo liweze kukamilika? Kama hilo ono halifanyi kazi, halina. Na asubuhi akasema, ngoja niseme hiyo sasa, maana naona kumbe ndio maana alisema hayo. Asubuhi akasema hivi, ilikuwa nimelala nikasikia sauti kubwa inasema, kama hamwezi kuishi kwenye neno langu leo hii, hamtaweza kuliishi hilo neno kesho. Kama hamwezi kuliishi neno langu leo hii, hamtaweza kuliishi hilo neno kesho. Mimi nikashtuka. Nilishtuka, nilichukua simu yangu saa hiyo nikajikuta iko hapa. Mimi nikipataga ujumbe ambao nimekuja kwa sura hiyo, maana najua hapa Mungu amesema na kuna maana yake. Saa hiyo hiyo ili nisije nikasahau, nikachukua simu mimi nikazungumza hayo hayo, nikasema, akaeleza, alieleza na mambo mengine, nikasema pale, nikaweka pembeni. Ndio nikaja nikayaandika chini. Sasa sikuelewa maana yake ni nini. Sasa naona maana yake ni nini. Anasema kama hamwezi kuishi kwa neno langu leo hii, ina maana kesho hamtaweza kuishi. Kwa nini anasema hatutaweza kuishi? Kesho hatutaweza kuishi kwa sababu neno halitakuwa ndani yetu. Kwa sababu ili mimi niweze kuliishi neno, lazima neno likae ndani yangu. Na ili neno likae ndani yangu, lazima niwe nimelisikia. Lazima niwe nimelifundishwa. Lazima niwe nimeliona lile neno. Sasa hivi vitu vitatu vinafanya kazi kwa maana ya kwamba nimelisikia hilo neno kwa jinsi gani. Kwa sababu wanaodanganya watu wako hapa kwa wanatumia neno hili, wanatumia maandiko. Sasa nimelisikia hilo neno kwa jinsi gani? Kwa sababu anaposema huwa umelisikia hilo neno, ukilisikia neno ambalo linaenda kujenga uzima ndani yako, linaenda kufufua ule ufu ambaye nilikuwa natembea nao ndani yangu, hilo neno ndilo nitakaloweza kuliishi kesho. Nitaliishi kesho kwa sababu likikaa ndani yangu likazalisha uzima, uhai ukaonekana ndani yangu, dhiki inakuja. Dhiki itakapokuja, lile neno litalisimamisha mimi. Lile neno litalisimamisha mimi katika wakati huo na katika kipindi hicho. Kinachoendelea sasa hivi kwa kanisa ni matokeo ya kutokuliishi neno wakati fulani kule nyuma, kwamba watu hawakuliishi neno ama watu hawakuliishi neno, ndio maana hawakuweza kuliishi leo, ambaye wakati huo ilikuwa ni kesho, ambapo sasa imefika ni leo. Kwa hiyo matokeo ya kuishi kwa kanisa leo ni matokeo ya kile ambacho walishindwa kukisikia kule nyuma, ambapo lile neno ambalo lilitakiwa lizae uzima ndani ya watu hawa halikuzaa uzima. Wakati nilikuwa nikiambiwa kwamba nitapata hiki, nitapata hiki, nilifurahia, lakini lile lilikuwa sio neno la kujenga uzima ndani yangu hata niweze kuishi kesho ambaye ndio leo. Sasa imefika wakati wa kuishi sasa lile neno ambalo nilikuwa nilisikia wakati huo, sina nguvu ya kuishi hapo, kwa sababu hilo neno haliko tena ndani yangu.
Halina uhai ndani.